Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji katika kipindi cha Ijue ZBS, kipindi ambacho kujia kila siku za Jumatano na mahsus kabisa kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na kazi ambazo zinafanyika ndani ya taasisi ya viwango Zanzibar ZBS, kile ambacho kilichopo kupitia idara mbalimbali katika kuhakikisha kuwa kila ambacho Mzanzibari anakipata basi kinakuwa katika ubora wa aina yake. Na hii leo tupo katika idara ya uhusiano ambapo tupo na mkuu wa kitengo hicho Bi Aisha Abdul Khair Mohamed. Mimi ni Khalid Omar na nyuma ya kamera kama ilivyo kawaida tupo naye Said Ali Said. Na bila kupoteza wakati, moja kwa moja tuanze kwenda kuangalia kitu gani ambacho hii leo tutakuwa nacho katika kitengo hiki cha uhusiano. Bi Aisha, karibu sana, nimefurahi kuwa na wewe katika siku ya leo. Ni vitu ambavyo huwa tunafanya siku zote na leo naamini tutakuwa tuna kipindi kizuri bila shaka. Mambo yanakwendaje?
Asante, mambo poa, yanakwenda vizuri, shwari kabisa.
Shwari kabisa. Na moja kwa moja tukaangalie kwanza taasisi, kitengo chako ambacho unakiongoza, kitengo hiki cha uhusiano ni kina kazi gani?
Asante sana. Kitengo cha uhusiano kama vitengo vingine vyovyote vya uhusiano katika taasisi za serikali, kazi zetu hasa ni kusimamia muonekano wa taasisi ya viwango Zanzibar, kwamba sisi tumeibeba taasisi. Taasisi actually Zanzibar Bureau of Standards ina kazi zake ambazo inazofanya, na kazi yake kuu ni kusimamia viwango na utekelezaji wake, jinsi gani ya utoaji wa alama ya ubora na kuhakikisha viwango vinapatikana katika bidhaa zetu mbalimbali, kufanya kaguzi, kupima bidhaa katika maabara zetu. Kwa hiyo hizi kazi ambazo tunazo ndani ya taasisi zinahitaji kuwa na msimamizi ambaye anataka ajue watu wamezipokeaje, na je, tunawafikia, je, tunafikia malengo yale ambayo tunayaweka. Ndiyo tukakuwepo kitengo cha uhusiano, ambacho kitengo hichi sasa kinahakikisha kwamba yale majukumu ambayo yamewekwa ya taasisi ya viwango yanatimizwa kama vile yalivyopaswa kuyafikia. Ndio utakuta kwamba tunakuwa sana tuko karibu na umma ili tuweze kujua kipi kimepungua, kipi kiongezeke, nini tufanye ili taasisi yetu iweze kwenda mbele.
Umesema ni kuleta muonekano. Hadi sasa ukiangalia muonekano upoje?
Tunashukuru kwa tunakotoka, kwa sababu taasisi ya viwango kwa kisheria imeanzishwa mwaka 2011, lakini hasa kikazi imeanza mwaka 2013. Tulikuwa hatuna maabara, baadaye tukaweza kuwa na maabara tofauti tofauti, mpaka sasa hivi tuna maabara, we are proud kwamba tuna maabara 8 ambazo kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba imesaidia kwamba tunafika kule ambako tunategemea kwenda. Utakuta kwamba tulikuwa baadhi ya wajasiriamali pia walikuwa wanalalamika bidhaa zao wanataka wauze nje ya nchi, lakini upatikanaji wa alama ya ubora ya ZBS au hawaamini kweli alama ya ubora ya ZBS inaweza kutumika labda East Africa au nchi nyingine ambazo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kuna maendeleo makubwa sana ambayo tumeyapiga, ndio kwa maana unakuta kwamba hata sasa hivi baadhi ya wajasiriamali wanahamu kuwa na alama ya ubora ya bidhaa zetu, alama ya ubora ya ZBS katika bidhaa zao.
Okay, hawa wajasiriamali ambao unawazungumzia ni kwa namna gani ambavyo mnajaribu kuweka njia ambazo zitakazoweza kuifikia taasisi kwa urahisi?
Asante sana. Tuna njia nyingi sana. Ilivyoanzishwa ina mifumo ya aina tofauti. Kwa ili jamii iweze kujua mifumo ile. Kwa hiyo kuna taratibu nyingi ambazo tunazitumia. Mfano, tukiwa tunaandaa kiwango, kiwango kile hatuwezi tukakipitisha sisi. Tunahitaji comments za yule mtumiaji pamoja na mwananchi kwa ujumla. Kwa hiyo kuna njia ambazo tunazitumia. Kuna mikutano ambayo tunaifanya tunaita business forum, ambapo kwa mwezi huwa tunafanya mara moja kuwaita wale mfano labda tuseme bidhaa ya spice. Kwa hiyo tutawaita wale ambao wauzaji wa zile spice, watengenezaji. Kwa hiyo tunaweza kuwaita kuweza kuangalia kile kiwango, jamani kiwango tulichokiweka ni hiki. Kwa hiyo wao watoe maoni zaidi. Kwa hiyo yale maoni yao sisi tunasema ni jinsi gani ya kuweza kuwafikia wao. Hata hivyo huwa tunatumia mitandao ya kijamii kuweza kuannounce kwamba sasa hivi tuna viwango gani, tunafanya hivi kuhusiana na masuala ya viwango. Pia tunakwenda tunafanya mabonanza, tunakwenda vijijini.
Kuna redio jamii hizi ambazo zilokuwepo katika miji, mfano Pemba, hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo tuna deal nao ili jamii iweze kuelewa nini kinachoendelea ndani ya taasisi ya viwango Zanzibar, hasa kwenye wajasiriamali kuweza kujua. Ndio mwamko wa wajasiriamali sasa hivi umekuwa mkubwa sana wa kuweza kupata alama ya ubora wa bidhaa zao.
Kivipi hiyo mikutano mnakuwa mnai organize katika kuwafanya wote wawe pamoja? Kwa sababu kila mwezi ni kitu kikubwa sana kama kila mwezi mnakuwa mnafanya mikutano hii.
Wajasiriamali wako kwenye categories, wamegawika. Kuna mjasiriamali mmoja huyu atatengeneza sabuni lakini hatengenezi spice. Huyu atatengeneza lotion lakini hatengenezi. Kwa hiyo kuna vyama vyao ambavyo sisi tayari tuna actually mjasiriamali yeye mjasiriamali kuna sehemu ambazo yeye anatakiwa lazima ajiunge. Mfano kuna SMIDA, kuna ZNC, kuna uwezeshaji. Kwa hiyo tukihitaji wale wajasiriamali wa bidhaa tofauti, huwa sisi tuna mashirikiano na taasisi na idara nyingine kwamba sasa hivi tunawahitaji wazalishaji wa bidhaa fulani. Kwa hiyo wakituletea ile listi tayari tunakuwa tuna organize kuweza kuwapigia simu na kuwaita. Kwa hiyo tunakaa nao chini. Si wajasiriamali tu, hata makampuni. Mfano leo tunasema jamani, tuna kiwango cha maji. Kiwango hichi cha maji tunahitaji yule mzalishaji aweze kujua kiwango hichi ni kipya, kwamba vipi atatengeneza maji yake yawe na ubora. Kwa hiyo tunachukua zile addresses zao ambazo sisi tunashirikiana na taasisi mbalimbali kuweza kupata addresses zao, tunawafata, tunawapa elimu, then tunawaita kwa pamoja. Kwa pamoja tunakaa nao chini kuweza kudiscuss, kuweza kupambanua kile kiwango ambacho tumekiweka.
Kwa kiasi gani unadhani hizo njia zimesaidia katika kuwafanya wajasiriamali bidhaa zao ziweze kuwa bora na taasisi pia kwa ujumla imefaidika kwa kiasi gani kupitia hizi njia ambazo mnazifanya?
Ni kiasi kikubwa kwa sababu mwanzo, ndugu mwandishi, wajasiriamali wamefaidika kwa sababu mwanzo waliweza kulipa. Mfano, anakuja mtu kupima bidhaa yake ilikuwa ni amount kubwa sana ya yeye kuweza kulipa bidhaa ile. Kwa hiyo katika wao kuleta malalamiko, kwa sababu kitengo changu pia ni kitengo ambacho kinapokea malalamiko kwamba bidhaa nani tunalipa bidhaa hizi kwa bidhaa moja tunalipa kwa amount ambayo kubwa, mjasiriamali wa chini kabisa hawezi. Kwa hiyo tuliyapokea malalamiko yale, tunashukuru Mungu yaliweza kufanyiwa kazi, watu wakakaa kitako, yakatafutiwa solution, kwa maana ya kwamba sisi tukaweka bajeti maalum kwamba kila mwaka tuweke wajasiriamali, lengo letu kwamba wajasiriamali 10 wameweza kupata alama ya ubora. Kwa sababu kupata alama ya ubora ya bidhaa si kitu ambacho labda mtu yoyote tu anaweza kufanya. Kuna vitu anatakiwa azingatie zaidi. Kwa hiyo ni sawa sawa tunashirikiana na SMIDA ili yeye kuwalea wale wajasiriamali wake kwamba awe na kijieneo kidogo kizuri, bidhaa yake iwe na hygiene, yani ijulikane bidhaa inatengenezwa wapi na vipi, ili sisi tukiichukua na kuipeleka maabara isiwe yenye kufeli ama kuweza kumkatisha yeye tamaa. Kwa hiyo tunashukuru kwa mwaka huu pia tumeweza kupata wajasiriamali 10. Hali kadhalika tunashirikiana mfano na TBS. Tuna competition ambayo imefanyika hivi karibuni tu ya alama za ubora za Tanzania. Tunashukuru miongoni mwa wajasiriamali ameibuka mjasiriamali mmoja na ameweza kushinda tunzo. Kwa hiyo ni njia ambazo sisi tunashirikiana kuwapa moyo wajasiriamali ili waweze kuwa na alama ya ubora wa bidhaa zao.
Umezungumzia kuhusiana na malalamiko ya wajasiriamali na ni vitu ambavyo vipo. Wamekuwa wakilalamika. Awali pia tulizungumza na baadhi ya wakurugenzi kuhusiana na bidhaa zao labda zinakuwa zinapata shida katika kwenda kuzithibitisha. Nyinyi kama kitengo, haya malalamiko mnakuwa mnayakusanya vipi na mnayapeleka katika idara husika kuweza kuyafanyia kazi?
Asante. ZBS sasa hivi inaongozwa na Quality Management System. Huu ni mfumo maalum ambao umewekwa, ambapo mfumo huu unatuelekeza sisi lile lalamiko ambalo tutakalolipokea tulichukulie taratibu gani ili liweze kuwa kutatuka. Kwa hiyo tunapokea malalamiko, tuna njia nyingi. Tunapokea kwa malalamiko kwa njia ya Sema na Rais, tunapokea malalamiko kwa njia ya mtandao wa kawaida, labda mtu ameweza kutuma kwenye email zetu tulizokuwa nazo. Tunapokea malalamiko kwa simu, tunapokea malalamiko kwa kumuona mtu ana kwa ana. Lakini baada ya hapo tukishakupokea lile lalamiko tunaliandikia form maalum, ambapo mlalamikaji atatakiwa kusign. Ikiwa yule mlalamikaji hatakiwi kusign, lakini tukaliona hili lalamiko ni valid na yeye kalileta lalamiko lakini hataki ajulikane, maana tusiwakatishe tamaa wananchi kwamba labda kuna malalamiko ya bidhaa akasema mpaka ni sign siwezi kuparticipate kwenye swala hili. Kwa hiyo analeta lalamiko lakini sisi hatutaliacha, tunaliandikia form maalum na lile tunalitizama ni lalamiko hili, je, lina udhibiti ubora ama linakwenda kwenye kiwango. Kwa hiyo sisi baada ya kulipambanua tunalisubmit sehemu husika. Sehemu husika analifanyia kazi, linarudi kwa Director General kulisign kwamba lifanyiwe taratibu za kuwa solve. Likisha kukamilika linafungwa lalamiko lile. Kwa hiyo tunatumia njia nyingi, tunamwita mteja yule ambaye alileta lalamiko na tunamwambia njia gani za kuweza kutatua lile lalamiko lake.
Kuna hatua yote labda inafuata baada ya sababu malalamiko, kwa mfano kama likitokea kwenye social media, watu wengi wanakuwa wanaona, na linapokuwa linafanyiwa kazi kuna utaratibu mwingine ambao labda unakuja baadaye sasa unaleta kwamba kulikuwa na moja mbili tatu na saizi liko katika
Kama mfano lalamiko labda limetoka mtu kalileta kwenye social media na ni kubwa ambayo linaweza kuathiri taasisi yetu, tunalitengenezea press release. Unaona, tunalitengenezea kipindi maalum ambacho tunakizungumza ili swala lile, ili jamii iweze kuelewa kwamba lalamiko lile liko kwenye hatua 1, 2, 3, 4, 5 na limekuwa solved.
Kitu gani kikubwa ambacho kiliwahi kuzuka let's say kwenye mitandao ya kijamii ama AI ana kwa ana na njia zingine ambazo mnapokea ambayo ilikuwa kubwa na kupitia idara ya kupitia hichi kitengo cha uhusiano iliwatoa hofu na ikawapa taarifa nzuri walaji wa ZBS?
Kuna lalamiko tuliletwa ambalo lilikuwa kubwa sana, ambalo lilikuwa ni husiana na mifuko. Kuna mifuko kwa sababu issue ya mifuko mingi inatoka nje ya nchi. Kwa hiyo pia mifuko haya ambayo tunaita mifuko ya kitambaa ambayo tunatia, utakuta sokoni yametiwa na.
Mifuko ya plastic. Ndio.
Kwa hiyo mifuko ile ilikuwa inaingia kutoka nje ya nchi ambayo ilikuwa ina kiwango, lakini mtengenezaji wa hapa aliipunguza kiwango. Kwa hiyo ikawa ile ya nje ina ubora zaidi kuliko ile ambayo tunaitengeneza hapa hapa, kwa sababu tuna mifuko pia ambayo hapa hapa ina alama ya ubora. Kwa hiyo lalamiko hili kidogo
Tingisha.
limetingisha kwa kweli, lakini tuliweza kulitatua baada ya kumwita yule mzalishaji na kuweza kukaa naye kitako, kwa sababu hatutaki wazalishaji wetu wa ndani waangushe soko, yani wawe wao hawana soko ya bidhaa zao, kwa sababu ZBS iko hapa sio kwa kumkomoa mfanyabiashara. Lengo la ZBS ni kuinua biashara yake, si kwa maana ya kwamba hapa tu kutafuta soko ndani ya wananchi wetu tuliokuwa nao, pia Tanzania bara, Uganda, Kenya. Kwa mifuko ile ile ingeweza kwenda katika nchi nyingine, soko lake actually lingeanguka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliweza kidogo kututingisha, lakini tuliweza kumuita, tukakaa naye kitako, akabadilisha, tukapima tena bidhaa yake, tukamwelekeza sasa unatakiwa uzalishe hivi, na amejisahihisha na maisha yanaendelea.
Sawa, tumewahi kidogo kwenda kwenye hayo masuala ya kimitandao ya kijamii na tunajua ndo siku hizi dunia ipo katika upande wa masuala ya kijamii. Kwa ZBS hali ipoje kwenye matumizi ya hizo social medias na faida yake labda mnaiona ni ipi mpaka sasa?
Social media zinatusaidia sana sana sana, kwa sababu zinafikisha habari kwa haraka mno. Mfano, ukiangalia sisi kwenye Insta tulikuwa tuna viewers wachache mno, wanafika followers wachache mno kama 100 tu, lakini sasa hivi tunakwenda kwa kasi, utakuta sasa hivi tuna followers chini ya 700 na kwa hiyo hii ina maana ya kwamba watu wanataka kujua zaidi kuhusiana na Taasisi ya Viwango Zanzibar, na hasa kuna mambo mengi sana yakiwa yanabadilika, wananchi wana hamu kujua hivi ZBS kuna maendeleo gani?
Followers.
Kwa hiyo through social media zinatusaidia sana kujijua ile status yetu tuliyokuwa nayo. Ukiangalia kama kwenye Facebook sasa hivi kuna watu mpaka kutoka nje ya nchi, kwa sababu mtu saa ingine anataka kuingiza bidhaa, labda yupo Uingereza, anataka kuingiza bidhaa kutoka Uingereza, lakini hajui a contact vipi, au anataka kutaka maelezo kwamba hebu niambieni taratibu. Ukifungua Facebook utakuta naomba taratibu Za kutaka kuingiza bidhaa kutoka Uingereza, nafanyaje nafanyaje. Kwa hiyo inatusaidia sisi hata wale waliokuwepo nje ya nchi kuweza kucontact nao ili kuweza kujua zile taratibu zetu ambazo tunazifanya.
Umezungumzia kuhusiana na Instagram. Vipi katika mitandao mingine, social media ziko nyingi. ZBS inafanyaje kazi katika mitandao, na labda pia kwa faida ya watazamaji nao wapate kujua mitandao hiyo ni mitandao aina gani, na kuanzia leo kwa yule ambaye bado hajawahi kuifuatilia aweze kuanza kuifuatilia.
Actually ZBS iko kwenye mitandao ya kijamii mingi tu, ama tunaweza tukasema mitandao ya kijamii actually iko mingi. Tuko kwenye Twitter, tuko kwenye YouTube, tuko kwenye Facebook, tuko kwenye Instagram. Mfano kama mwananchi atahitaji kujua hasa kwenye Instagram, kwa sababu nadhani wananchi wanaipenda zaidi Instagram.
Insta.
Ni address yetu ni Zanzibar_Bureau_of Standard. Wakiweza kunani hiyo wataweza kupata information zetu. Na kwenye YouTube tuna ZBS, actually ukiandika tu ZBS unaweza kupata. Facebook ni Taasisi ya Viwango Zanzibar.
Na iko active, maana yake inafanya kazi muda wote.
Iko active kabisa, iko active. Na si hivyo tu, kuna mfumo ambao tunategemea kesho kutwa kuanzisha maalum, kwa sababu tuna mfumo wa customer, jinsi gani tunataka kujua habari, jinsi gani wananchi wetu wanapata habari zetu. Kwa hiyo tuna Gogo, mfumo ambao umo ndani ya Gogo ambapo wanaita mwananchi moja kwa moja akiingia tunaweza kujua mwananchi gani na gani ameweza kuingia. Lakini hii tunategemea baadhi, kwa sababu sasa hivi ZBS ipo katika kurekebisha mifumo. Kwa hiyo moja kati ya mfumo katika kitengo changu ni mfumo ambao unahusu wateja wetu. Kwa hiyo huo mfumo utawekwa maalum na tutautangaza kuweza mwananchi kuingia ili kuweza kujua haswa wananchi wangapi wanaijua ZBS, ambapo hiyo itakuwa inatupa data maalum kwamba bado kiasi fulani tuweze kuwafikia au mpaka sasa hivi tuko kwenye amount gani maalum.
Mtazamaji wa Ijue ZBS, leo tunazungumzia kuhusiana na kitengo cha uhusiano hapa ZBS na tupo na mkuu wa kitengo hicho Aisha Abdul Khair Mohamed. Tukiwa hapa tunazungumzia na tayari naamini kwa ujumla utakuwa umefaidika kwa huu mwongozo ambao tumekwisha upata mpaka hivi sasa kwa namna gani ambavyo kazi zinafanyika. Lakini kwa wewe ambaye una malalamiko labda, lakini pia vile vile unataka kupata jambo lako, zipo njia ambazo tayari Bi Aisha amezizungumza hapa, ndizo ambazo zitakufanya uweze kuzifuata na hatimaye lile ambalo uko nalo liweze kufanyiwa kazi kupitia taasisi ya viwango hapa Zanzibar. Tukiwa tunaendelea, kitengo chako ndio tuseme kama daraja ambalo linaunganisha wananchi, lakini pia vile vile na taasisi, na umetuambia pia njia ambazo zimekuwa zikitumika hapo. Na mimi nimefurahi, moja kati ya vitu ambavyo umevizungumza ni kuhusiana na ile ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais kuhusiana na Sema na Rais.
Sema na Rais.
Huko napo kunafanyaje kazi? Kuna mchango wote ambao unafanywa tangu kuanzishwa kwa hicho kitengo, na ni vipi ambavyo pia mnakuwa mnapokea hayo malalamiko, lakini pia vile vile labda na maoni, sababu malalamiko maana yake ni negative, lakini maoni yakoje pia?
Na maoni pia, yes of course. Actually tunashirikiana nao Sema na Rais vizuri sana, na tunamshukuru Mungu kwamba yale malalamiko ama maoni yakija yanakuja direct na tunaweza kuyafanyia kazi, na kuna taratibu zake za kuweza kupata information, lakini taratibu zetu za kujibu lalamiko lolote linakwenda kwa njia zile zile ambazo ziliwekwa za mfumo maalum wa uweze kupatikanaji habari ndani ya taasisi.
Na kuna kitengo cha labda huduma kwa wateja ZBS?
Tunaweza kusema kitengo hicho hakuna, lakini pia ni kazi yetu kusimamia, kwa sababu kwanza tunasimamia, tuna mkataba wa huduma, kwa maana ya kwamba ili mwananchi akija labda asiweze kukaa muda mrefu, tunamsavu vipi, na ndo kwa maana malalamiko yanakuja, kwa sababu labda akienda sehemu ambazo sisi tunatoa huduma, akiwa kuna malalamiko kidogo, utakuta sometimes hivi juzi tu tumepata lalamiko, tumeambiwa sisi tukienda bandarini kuna queue kubwa sana. Kwa hiyo kama kitengo chetu imebidi tuchunguze kwa nini kuna queue.
Queue maana yake nini?
Kubwa sana. Samahani. Kuna mlolongo wa watu ambao wengi kwamba wanahitaji huduma lakini inabidi wajipange foleni kubwa sana. Samahani no mwandishi. Unajua kizungu kidogo kimetuathiri ili mwananchi aweze kuelewa. Kwa hiyo utakuta kama taasisi tunakipokea na kuweza kutafuta kwa nini kule foleni imekuwa kubwa sana na wananchi wanahitaji huduma ya haraka, na sisi tumejipangia kwamba mwananchi akija ZBS kwa dakika fulani tu aweze, kwa siku moja tu dakika fulani aweze kuwa solved. Anahitaji form dakika fulani, form tayari amezipata. Anahitaji kiwango katika taratibu za ulipaji wa kile kiwango na nini, ameweza kupata kile kiwango. Kwa hiyo kwa nini ikawa queue? Kwa hiyo imebidi tumejua tatizo ni kitu gani na tumeweza kusolve, na sasa hivi kazi zinaendelea.
Huo mkataba mpo na nani? Mmesema mna mkataba. Mkataba na nani?
Mkataba uko ndani ya taasisi, tunauita mkataba wa utoaji huduma. Maanake tunajikamata sisi wenyewe kama sisi, kwamba sisi katika kutoa huduma zetu tuna limit vipi?
Wenyewe.
Mfano, lalamiko linahitaji kuwa solved, litachukua muda gani? Saa nyingine lalamiko lile kaja mtu kaleta bidhaa, anasema nimenunua dukani bidhaa hii lakini naihisi haina ubora. Kwa hiyo je, tutaweza kumjibu pale pale? Si rahisi. Kwa hiyo inabidi sasa tunachukua bidhaa ile tunaipeleka maabara. Kwa hiyo saa nyingine utakuta maabara ya hapa tuliyokuwa nayo kwa bidhaa ile haiwezi kuweza kuipatia.
Ufumbuzi.
Yes, of course. Kwa hiyo sasa tunachokifanya sisi sasa inabidi tuichukue bidhaa ile tuipeleke TBS. Jamani, kuna malalamiko, tunahitaji bidhaa tuijue sahihi iko bora ama haiko bora. Kwa hiyo mkataba wa huduma unaandika lalamiko fulani litajibiwa kwa wiki moja, lalamiko hili litajibiwa kwa siku 3. Kwa hiyo kama kitengo tunahakikisha kwamba ile huduma ambazo tunazitoa zinakwenda kwa mujibu wa vile tulivyojiwekea, ili tusiweze kumkwaza mwananchi, ili tusiweze kumkwaza mteja wetu, aweze kupata huduma zetu sahihi na kwa wakati.
Bila shaka pia kitengo baadaye kitakuja kitaanzishwa na itakuwa ni rahisi zaidi. Cha huduma kwa wateja cha moja kwa moja kama ambavyo tunaona kwenye taasisi na hasa mashirika ya simu zaidi ndio yanafanya.
Yeah. Sawa sawa. Tuko kwenye process mbalimbali, hata kama sasa hivi tuko kwenye miongoni mwa mambo ambayo tuko tunaenda nayo mbio, tunahitaji simu maalum, namba maalum, ambapo sasa hivi hata wewe ukiingia unaweza ukakuta message kama hizi zinaoingia labda za sensa. Sasa labda tumeanzisha kiwango kipya cha bidhaa, utakuta message chap imeingia, kuna kiwango kipya cha bidhaa fulani. Kwa hiyo si mwananchi tu, mjasiriamali, mwenye kampuni, mwenye kiwanda chake kikubwa, message ile itaweza kumfikia kwa haraka. Kwa hiyo taratibu hizo ziko mbioni na zinaweza zikakamilika hivi karibuni.
Ila zisiwe za kuchosha sana. Haya bwana, kwenye upande huo tumeona. Naona kwenye matukio mbalimbali ambayo mmekuwa mkifanya, mnakwenda kwenye kama ndo bandarini, kama kwenye bidhaa mbalimbali masokoni, mnakuwa na waandishi wa habari, taarifa zimekuwa zikitoka nyingi sana kuhusiana na ZBS katika eneo hilo, niwapongeze. Lakini pia kwa kiasi gani sasa nguvu mtaweza kuiongeza zaidi, kwa sababu kama kwenye taarifa za habari nafikiri majambo yenu mengi ambayo mnafanya yamekuwa yakitoka, mnadhani inawasaidia vipi?
Asante sana. Inatusaidia sana, na ndio kwa maana tuko hapa na wewe, kwa sababu tunajua umuhimu wa hakuna kitu muhimu kama maeneo ya habari, kwa sababu unakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na mhusika ambao unahitaji aweze kufikia. Kwa hiyo tuna mashirikiano, tumeanzisha vipindi ambavyo ni kama hichi, kuna si cable tu, tuna ZBC, tunategemea vipindi hasa kwenye redio jamii, ambapo hivi karibuni tunaweza tukaingia mkataba, tuko mbioni katika hizi redio jamii, kwa sababu mwananchi wa mbali kabisa utakuta ukienda Makunduchi ukimuuliza kuhusiana na ZBS utakuta ni wachache mno wanaweza kuifahamu.
Wanaoifahamu
Kwa hiyo kuna vipindi ambavyo tunaendelea mikataba ambayo tunaendelea kuisimamia ili nao redio jamii ambayo zilikuwa ziko mbali kidogo kuweza kufika katika kuweza kupata habari za ZBS.
ushirikiano na waandishi wa habari.
Uko mzuri sana, uko mzuri, na hivi karibuni tu utaona kama uko mzuri, kwa sababu tunategemea kufanya press forum kubwa sana ambayo itawajumuisha waandishi wa habari wote wa Zanzibar ili kuweza kufanya uhamasishaji Wa taasisi ya viwango waweze kuitambua vizuri sana na waweze kufanya kazi zetu vizuri sana.
Naam, ni Bi Aisha Abdul Khair Mohamed, huyu mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka ZBS, tukiwa tunaendelea kuzungumza. Na sasa moja kwa moja tuelekee katika upande wa changamoto. Wakuu wa vitengo na idara zote ambao tumezungumza nao kupitia kipindi hiki, moja kati ya changamoto ambayo imezungumzwa na wote ni kuhusiana na watendaji kazi. Imekuwa ndogo kwa upande wao. Sasa nianze na huko, zingine utaniambia. Kwa upande wako ikoje?
Unajua kwenye kazi yoyote lazima changamoto ziwepo hapa na pale, lazima, manake ni kitu ambacho hakiepukiki. Lakini kwa nini zinakuja changamoto? Changamoto zinakuja kwa ajili ya kukuelekeza wewe kwamba kutokana na changamoto hii fanya kazi hivi, kutokana na changamoto hivi unahitaji kitu fulani. Mfano mzuri, tulikuwa wewe changamoto moja unaijua, tulikuwa tunapata tabu sana kuweza kurekodi vipindi vyetu. Kwa hiyo sasa hivi vipindi vyetu tunavirekodi hapa hapa tukiwa ZBS tumetulia kabisa. Kwa hiyo ujue kwamba changamoto ndiyo inayopelekea kuweza kutatua. Kitengo chetu mpaka sasa hivi kina jumla ya watu 4, lakini kuna baadhi ya field ambazo tunazihitaji kwa sababu jinsi tunavyokwenda mbio hivi, kasi tuliyokuwa nayo, bahati nzuri mkurugenzi mkuu wetu tuliyokuwa naye anapenda, yani ana kasi ya haraka sana. Kwa hiyo ile kasi tunaokwenda nayo kiasi ambacho inatufanya sisi wanne tunafanya kazi kama tuko 10. Kwa hiyo kazi zinakuwa zinakuzidi kiasi ambacho unakuwa unahisi nifanye hichi, niache, nifanye hichi. Kwa hiyo tuna uhitaji at least tupate japo watu wawili, hasa kwenye masuala ya social media, kwa sababu huwezi ukakaa ukafanya kazi za ndani ya taasisi alafu hapo hapo ukawa unamjibu mtu direct. Kwa hiyo pia unahitaji kuwa na kijisehemu maalum ambapo mtu atakuwa na contact na watu, call center ile moja kwa moja kuweza kuwapa watu habari. Huwezi ukamwambia akatoa habari alafu ukamwambia nitakujibu kesho, au akaiandika leo ukaweza kusema kwa habari hii mie kesho, kwa sababu nafanya kazi za ndani nitaijibu kesho, haitapendeza. Ndio hapo tunasema tunataka wananchi wetu pale pale supu inapomaliza kupikwa watu wanywe.
Mchuzi wa mbwa unanyua wa moto.
Naam.
Zingine?
Changamoto nyingine zipo, lakini ndo za ndani zaidi tunaendelea kuzisolve za hapa na pale, kwa sababu tunajitahidi, kwa sababu katika kitengo changu tulipokuwepo sipo tulipo kwa kweli. Kwa sababu ukiangalia kwenye masuala ya vitendea kazi sasa hivi tunajitahidi. Tuna sehemu yetu maalum tuliiomba, tulikuwa kidogo inatukwaza, uende ukawagongee watu mlango, rekodi ofisi yako kidogo nimeipenda, iko na utulivu. Kwa hiyo tuna sehemu yetu maalum sasa hivi ya kuweza ambayo tunaita media room, ambapo tuna rekodi vipindi vyetu. Hali kadhalika tukitaka kuwasiliana, sababu kuna mikutano ambayo saa nyingine inafanyika nje ya nchi. Kwa hiyo tutafanyaje mikutano inafanyika nje ya nchi na saa nyingine mfuko mdogo, au tunahisi bora watu wawepo hapa hapa, management inahitaji. Kwa hiyo tuna connect, tunafanya connect za moja kwa moja. Mkutano unaweza ukafanyika Uganda, hapa tukaendelea na mkutano kama kawaida kupitia media room. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingi vimeweza kuwa solved.
Hayo ni mafanikio. Sasa moja kwa moja umetupeleka katika upande wa mafanikio.
Naam. Ndio kwa maana nikakwambia changamoto yoyote inaibua mafanikio. Tulikuwa nazo na changamoto lazima zinakuwa hazipungui. Na katika kitu ambacho mimi kwenye kitengo changu changamoto nazipenda sana, kwa sababu zinanisaidia jinsi gani changamoto zinakuambia hapa sipo, fanya hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mie nakikaribisha nikione ili niweze kupata mafanikio zaidi.
Haya, tumalizie, labda una lipi la kuambia wananchi katika kuweza kuzipata habari, kuweza kufahamu ZBS na yote ambayo yanafanyika ndani ya taasisi kwa ajili yao.
Naweza kuwaomba wananchi kwanza kwamba ZBS jinsi ilivyoanzishwa imeanzishwa kwa ajili ya mwananchi, kwa sababu tulikuwa taasisi ya kuweza kutupima sisi uchumi wetu ukoje hakuna. Maanake katika mfumo ambao wewe unategemea kwenye WTO, World Trade Organization, Ni taasisi ya kidunia ambayo inapima nchi kiuchumi hii iko katika hatua gani. Kwa hiyo kama huna Bureau of Standard ndani ya nchi yako, utashindwa kufata statistic kwamba wewe kama katika dunia uko sehemu gani. Na ndo njia moja ambayo, na ndo sababu moja taasisi ya viwango Zanzibar miongoni mwa sababu kuweza kuanzishwa. Si hivyo tu, ili kuweza kukimbia kwamba nchi yetu isiwe kama ni dampo la kwamba mtu anakuja na bidhaa zake waende tu huko wakale. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuweza kuanzishwa taasisi ni kuweza kumlinda mwananchi. Kwa hiyo napenda kutoa kwanza wito kwa wananchi kwamba tushirikiane katika kuijenga taasisi ya viwango Zanzibar ili tuweze kupata bidhaa zilizo bora zinazoingia nchini na zinazotoka, ili lengo kuu ni kuinua uchumi wa nchi, hali kadhalika kuinua afya za wananchi wetu, kwa sababu unapotumia bidhaa ambayo sio bora, basi afya yako inaweza ikazoroteka. Hata bajeti ya serikali nayo ikawa kwenye afya kule, ikabidi kila siku badala ya kupungua ikawa inaongezeka. Sababu kuu unatumia bidhaa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo tunawahamasisha tu wananchi kwamba waungane na sisi. Hali kadhalika wazalishaji wote, mfano wajasiriamali, wenye viwanda, tunawahamasisha, tunahitaji kuwa pamoja tutakapowaita kwenye mambo mbalimbali, wasiwe kama wanaona ni kawaida. Hapana. Kwa tunaomba wito wetu, ikiwa labda kuweza kuangalia labda kiwango fulani kimeanzishwa au tunataka kuwapa habari fulani, tunawaomba waje kwa wingi, ili ZBS tuna kitu ambacho hatuwezi kuamua kitu chetu wenyewe bila ya kuishirikisha jamii. Ndio utakuta hata viwango vyetu tunavyoviweka lazima tushirikishe jamii. Lazima mwananchi mwenyewe aseme mimi nikitaka mchele nataka mchele wa aina gani. Kwa hiyo tunawahamasisha kwamba katika wakija kwenye vikao vyetu wawe wanakuja kwa wingi sana. Na pia kutafika kipindi mwananchi tunapenda kumwambia kwamba akiingia ndani ya duka kwa bidhaa ambazo zinazalishwa nchini ahakikishe nembo ya bidhaa, nembo yetu ya alama ya ubora anaiona iko pale, ili aweze kutumia bidhaa zile ili zisiweze kumwathiri.
Nakushukuru sana. Ni Aisha Abdul Khair Mohamed, mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka hapa ZBS. Na mtazamaji, bila shaka utakuwa umefahamu vyema, lakini pia vile vile na kunufaika kwa yote ambayo ameyazungumza. Huyu ndio boss na ndio mwenye kipindi chake. Kwa niaba ya Said Ali Said, mimi ni Khalid Omar. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama Ijue ZBS.